Habari wapenzi, karibu sana kwenye channel yangu. Kama ni mgeni, naomba ubonyeze alama kengele ili kujionea vitu vizuri nitakavyokuwa na posti hapa kila siku. Leo nimewaletea style ya kubana nywele natural. Naomba uangalie video hii hadi mwisho na imani utajifunza. Kwanza style namba 1 tunayoanza nayo, inabidi nywele yako iwe safi, umeipaka mafuta vizuri kwa ajili ya kubana style hizi. Utaivuta nywele yako kwa mbele mpaka juu. Utachukua kibanio chako, utabana katikati ya nywele zako ili ubane staili hii ninayokuelekeza. Inabidi uwe na kibanio kidogodogo, kwa utabana katikati ya nywele zako ili tutengeneze staili hii. Naomba uangalie video hii hadi mwisho. Asante pia kwa kuendelea kufuatilia channel yangu. Nawapenda sana. Asanteni sana kwa support yenu. Asanteni sana kwa kuendelea kuangalia video zangu. Kwa staili hii namba 1, utachukua kibanio chako tu utabana katikati, then utazichambua chambua hizo nywele kama hivyo. Staili yako itakuwa imetokea vizuri sana. Hakikisha nywele yako safi na umeipaka mafuta vizuri. Itakuwa kama hivyo na imani itakuwa umeipenda. Usisahau kucomment na kulike. Style namba 2, utachukua pia kibanio chako, utaivuta nywele yako kwa nyuma. Utaivuta nywele yako kwa nyuma na kibanio chako, alafu utabana kama hivyo unavyobana mimi hapo. Utahakikisha nywele yako umeivuta vizuri. Hiyo ni style namba 2. Nimewaletea style 6 za kubana nywele natural. Utachukua kibanio chako hicho, inategemea na wewe unapenda kibanio gani, chochote ulichokuwa nacho nyumbani utabana. Mimi ninacho hicho hapo, utabana kwa nyuma, nywele yako itaonekana vizuri na smart kabisa, unaweza ukatoka nayo popote kama hivyo. Asante kwa kuendelea kuangalia video hii. Style namba 3, utakata nywele yako kwa upande kidogo, utakata upande wa kwanza, utazivuta kwa mbele, utakata pia na upande wa pili, yani utatengeneza mabutu mawili, ila za mbele zitatakiwa ziwe ndogo, za nyuma ndo zitakazokuwa nyingi. Then utachukua kibanio chako kama hivyo, utaanza kubana butu la nyuma kama hivyo ninavyobana mimi hapo. Utahakikisha butu lako la nyuma umelivuta vizuri. Kama hujasubscribe channel, naomba usubscribe ili usipitwe na vitu vizuri ninavyokuwa na posti hapa kila siku. Na posti style mbalimbali za nywele, urembo wa asili, vitu simple kabisa vitakusaidia katika urembo wako. Utazichana nywele zako kama hivyo. Utalivuta ile butu lako la pili. Baada hapo utazinyonga, utazifanya kama unazikunja hivyo, kama hivyo ninavyokunja mimi. Alafu utazibana hapo nyuma. Mimi hapo sina chupio, lakini kama unayo chupio nyumbani hapo unatakiwa ubandike chupio kwa usalama zaidi. Mimi hapo ni kama nimezitegesha tu, lakini ni vizuri ukiwa na chupio unaweza ukabana kama hivyo, itakuwa style yako imetokea kama hivyo. Style namba 4. Asante kwa kuendelea kuangalia video yangu, asanteni sana. Utavuta nywele zako kwa nyuma kama hivyo unavyovuta mimi. Hakikisha unazivuta vizuri vizuri sana. Nywele huo umeipaka mafuta ili iweze kushine. Asanteni sana wapenzi. Baada hapo utakata vinywele fulani mbele, utavuta kidogo, vinywele vichache tu utavuta, alafu utaanza kukisokota kama hivyo. Unasokota kwa taratibu ili upate style fulani ambayo itakufanya uonekane vizuri. Huu unaitwa urembo wa asili. Hatutumii vitu vingi hapo, hakuna rasta, hakuna nini, nywele yako tu, lakini unaweza ukaibana pia ikaonekana vizuri na ukaonekana uko smart zaidi. Kama hivyo tayari style yako inakuwa iko simple, unapata muonekano fulani tu simple kwa kutumia natural hair. Style namba 5. Utahakikisha umechana nywele vizuri, imechambuka vizuri. Utachukua kamba kama hivyo, kamba yako. Style hii lazima uwe na kamba mpenzi. Utazivuta hivyo mpaka hapo katikati kama hivyo ninavyofanya.
Unachana nywele zako simple, unaweza kuwa unatoka huko nyumbani vyovyote tu, lakini nywele yako inaonekana iko vizuri, sio mpaka ubandike mawigi sijui nini, hapana. Nywele yako tu unaweza ukaitumia na ukaonekana smart. Utarudisha kidogo kwa nyuma ili upate muonekano wa mbele. Baada ya hapo utaichambua kama hivyo. Nywele yako inaonekana iko vizuri. Hicho kikamba utahakikisha kionekane, utakifiksi kwa nyuma kama hivyo. Kwa utaichana kama hivyo, utaonekana bado uko smart. Style namba 6. Utakata vibutu viwili, yani nywele yako utaichana katikati kama hivyo. Utakata upande wa huku na huku. Kwa hiyo utahakikisha unapata vibutu viwili ili upate style hii. Utazichana vizuri. Baada hapo utachukua kibanio chako mpenzi, utaanza kubana butu la kwanza kama hivyo ninavyobana mimi, basi nawe ndio utabana hivyo hivyo. Kama hujasubscribe, naomba sana usubscribe channel kwa sababu vitu vingi huwa na posti hapa. Pia huwa na posti mishono mbalimbali. Kama utahitaji kuona, utarudi pale juu kwenye channel yangu utaona video za mishono ya vitambaa, vitenge pia hipo. Na kama utahitaji kuona video za kutunza ngozi yako kiasili, mfano scrub, kama unataka kutengeneza ngozi yako, ukienda kwenye playlist pale utaona, utaangalia video jinsi gani unaweza kutunza ngozi yako kiasili kabisa kwa vitu tunavyotumia nyumbani, mfano nyanya, ndimu, vitu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo ukishachana nywele zako kama hivyo, ushatengeneza butu mbili, utazichana hivyo, itatokea style kama hivyo ya mabutu mawili.